Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi kijana mwenzio Salum Simba ambaye nimekuandalia makala hii inasema kuwa funguo tano za mafanikio katika biashara na safari nzima ya ujasiriamali. Kwa wafanya biashara na ambao kwa kiasi wamefikia pazuri, wanajua vyema kwamba kuanzisha biashara au kuendesha biashara si jambo rahisi. Watu wengi hugundua ugumu wa kuendesha biashara baada ya kuanza na si kabla. Na pia watu wengi wanachukulia suala la ujasiriamali kama jambo jepesi jepesi kwa sababu tu wana uwezo wa kupata mitaji. Wanafikiri wanaweza kufanya chochote na kupata mafanikio katika biashara. Kumbe kuna mambo mengi ya kuangalia. Zifuatazo ni funguo tano za mafanikio yako katika biashara na ujasiriamali. Ya kwanza, kuwa na dira. Dira inakuwezesha kufika kule unakokutaka kwenda. Unapopaswa kuweka malengo juu ya kule unakotaka kufika baada ya muda fulani. Pia tambua kuwa changamoto unazohisi zitakukumba sambamba na suluhu sahihi. Ukiwa na malengo itakuwa rahisi sana kukabiliana na vikwazo unapokuwa safarini. Uchunguzi unaonesha kwamba watu wengi huweka malengo huku wakisahau au kupuuzia adha zinazoweza kuwakumba au zilizowakumba watu wengine waliokuwa na malengo kama ya kwao. Kuwa na dira na kufika mafanikio yako. Ya pili, usishindane na waliofanikiwa. Ili uweze kupata mafanikio katika biashara na ujasiriamali, hakikisha unawafanya waliofanikiwa wajione wapo juu. Kama unataka kuwashangaza, basi usionyeshe ujuzi wako wote. Kuwapa waliofanikiwa heshima yao kutakufanya upate msaada na hatimaye ufike kiwango cha juu cha mafanikio bila ya kupata tabu nyingi. Ya tatu, tenda. Kutenda ni moja ya funguo za mafanikio katika safari yako ya biashara na ujasiriamali kwa ujumla. Kutenda. Mafanikio unayoyapata kupitia maneno hayafai kitu. Usishindane juu ya uwezo wako wa maneno, bali acha matendo yaongee. Mafanikio makini ni yale yatakayoyapata kupitia matendo yako na si kwa wingi wa maneno yako. Uhalisia wa matendo huonyesha umakini wako kwa jamii inayokuzunguka. Utasifiwa kwa kadri ya juhudi zako za hali na mali kwa kutatua changamoto zinazosonga, si kwa kupiga domo. Ya nne, tafuta msaada. Kufanikiwa kwako kunategemea mchango utakaopata kutoka kwa wale wanaokuzunguka. Kwa mfano, mazingira na marafiki. Tumia busara, ujuzi na maarifa ya wale wanaofanya na wale unaofanya nao kazi ili uweze kusonga mbele. Fahamu kuwa msaada haupunguzi tu nguvu, bali pia huongeza ufanisi na kuimarisha urafiki. Utapata fadhila kutoka kwa wasaidizi wako, ndipo jamii husika. Hivyo waachie watu wengine yale wanayoyaweza kufanya kwa ufanisi. Funguo ya tano na ya mwisho, malengo. Ili uweze kufikia mafanikio makubwa katika biashara na ujasiriamali, unahitaji kuwa na malengo, kwani bila malengo ni vigumu kuweza kufanikiwa katika safari yako ujasiriamali na biashara. Asante kwa kusoma na asante kwa kusikiliza makala hii na kutakia kila laheri katika safari ya kuboresha maisha yako na kuweza kufika mafanikio makubwa katika biashara na ujasiriamali. Ni mimi Salum Simba kutoka Fursa Mia Mia. Kila laheri, weekend njema.